Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji hasa wa TV online ambazo zinapatikana Burundi, ni kwamba hii ni fursa tunaichukua kwa minajili ya kuchukua hamasa ya kusikana musabaka ambao umeandaliwa tariki 18 mwezi wa 5 mwaka huu. Basi inshallah tunaichukua fursa ya kuongea na shekhe wetu hasa kuhusikana na hiyo siku, ni vipi gani anahamasisha Waislamu hasa tukio kubwa hilo kunako tariki hiyo ya tariki 18 mwezi wa 5. Naam Sheikh, vipi hiyo siku kama Waislamu unahamasisha nini kunako siku hiyo?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, yanapofanyika mashindano ya mbio, mashindano ya gari, mashindano ya watu kupigana ngumi, unaona watu wanahamasika kabisa na wanajitolea vyao na muda wao. Kumbe kile ambacho watu wanaweza kuhamasika kwacho zaidi ni kama hili jambo la watu kuhamasika kwa ajili ya Qur'an tukufu. Watu kama wana muda wakajitolea siku hiyo, wakaja sehemu ambapo panafanyika mashindano haya ili waone kwa macho yao wenyewe yale ambayo wameyabeba vijana wetu. Alhamdulillah, leo tumekuwa na vijana wengi Burundi wamehifadhi Qur'an tukufu, mashaallah. Kama msabaka huu takriban watu 20 kwa ajili ya musabaka. Sasa kuwaona vijana 20 wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo la kupendeza, na huku wakiulizwa maulizo na wao wakijibu. Hili jambo ni jambo nzuri. Waislamu wale ambao wanapata fursa na muda kushiriki na kuhudhuria sehemu kama hii inapendeza kabisa, na hakuna jambo la kufurahisha katika moyo kama hili. Ni bora zaidi kuliko kwenda kuangalia mechi kubwa ambayo watu wameitana kwa ajili ya mechi hiyo, lakini hili ni kubwa zaidi kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni vijana wameyabeba kichwani na kwa ajili ya kuwasikiliza. Halafu pia kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu ni ibada. Kumbe mimi ningejalika kwanza mwenyewe, halafu niwaalike na wengine insha Allah, wale ambao wataipata fursa kuhudhuria ili tuweze kuwasikia vijana wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mambo kama haya yazidi kupatikana kwa vijana wetu na kwenye jamii yetu. Huenda ikawa ni sababu mojawapo ya kuweka motisha kwenye jambo hili la kusoma Qur'ani. Na ningependa kutoa pia nasaha kwa vijana wanaohifadhi Qur'ani, isiwi ni lengo kwamba tuhifadhi Qur'ani kwa ajili ya musabaka, la, wahifadhi Qur'ani kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakihifadhi kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu atawaletea riziki kwa njia wasiozitegemea insha Allah. Shukran.